Tumsifu Yesu Kristo. Mama Maria, mama wa wote. Kama ilivyo ada, nawakaribisha sana katika chaneli yetu ya Mawaridi Media, na katika siku hii ya leo nitawaleteni waraka wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuhusu Rozari Takatifu na Mama Bikira Maria kwa ujumla. Lengo la chaneli yetu hii ndani ya mwezi huu wa 10 ni kukumbushana kusali Rozari, umuhimu wa ibada hii ya Rozari, elimu mbalimbali kuhusu Rozari, miujiza iliyowahi kutokea, ujumbe wa Mama Bikira Maria kila alipotokea duniani, na lengo na madhumuni ni kukuimarisha na kuimarishana kiimani. Na naomba uweze kuambatana na mimi Leobinus Renatus mpaka mwisho. Waraka wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili wa ule mwaka 2002. Waraka wa Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kuhusu Rozari Takatifu unajulikana kama Rosarium Virginis Mariae, uliochapishwa tarehe 16 Oktoba mwaka 2002. Waraka huu ulitolewa kwa lengo la kufufua na kuhamasisha tena sala ya Rozari kati ya waumini wa Kanisa Katoliki, akisisitiza umuhimu wake kama sala ya familia na sala yenye uwezo mkubwa wa kuleta amani. Papa Yohane Paulo wa Pili alisisitiza kuwa Rozari ni njia bora ya kutafakari maisha ya Kristo kwa kupitia mtazamo wa Bikira Maria. Alieleza kuwa sala ya Rozari si tu kurudia tu sala, bali ni sala ya kina inayotufundisha kutafakari matukio muhimu ya maisha ya Yesu yanayojulikana kama mafumbo. Waraka huu pia ulianzisha mafumbo mapya yanayojulikana kama mafumbo ya mwanga. Kwa lugha ya Kiingereza unaitwa Mysteries of Light, ambayo yanajumuisha matukio muhimu katika maisha ya umma wa Yesu kama vile ubatizo wake, muujiza wa kwanza wa harusi ya Kana na kuanzishwa kwa Ekaristi Takatifu. Papa Yohane Paulo wa Pili aliona kuwa haya ni mafumbo muhimu ambayo hapo awali hayakuwa sehemu ya tafakari ya Rozari. Pia waraka huu ulisisitiza umuhimu wa familia kusali Rozari pamoja ili kujenga umoja wa kiroho ndani ya familia na kuleta amani katika jamii na ulimwengu kwa ujumla. Alieleza kuwa Rozari ni silaha yenye nguvu katika mapambano dhidi ya maovu na changamoto za maisha. Kwa ufupi, Rosarium Virginis Mariae ni wito wa Papa Yohane Paulo ili kwa waumini wote kurudi kwenye sala hii ya kipekee kama njia ya kukua kiroho, kuleta amani na kuimarisha imani ya Kikristo kupitia Bikira Maria. Tuweze kuangalia uhusiano wa waraka huu na Katekisimu ya Kanisa Katoliki. Waraka wa Papa Yohane Paulo wa Pili ambao ulikuwa unajulikana kama Rosarium Virginis Mariae wa Papa Yohane Paulo wa Pili una uhusiano wa karibu na Katekisimu ya Kanisa Katoliki, hasa katika muktadha wa mafundisho ya sala, tafakari na ibada kwa Bikira Maria. Rozari kama sala ya Kikristo. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inafundisha juu ya sala kama kitendo cha kumfuata Mungu na kuwa na ushirika naye. Rozari ni mojawapo ya sala hizo ambazo kanisa linapendekeza kama njia bora ya kuwa karibu na Mungu. Katika Katekisimu namba 2678 inafundishwa kuwa waamini wanatumia sala za Bikira Maria kama sala za tafakari na kuomba maombezi yake. Waraka wa Papa Yohane Paulo wa Pili unasisitiza kuwa Rozari ni sala inayomsaidia Mkristo kutafakari maisha ya Kristo kwa macho ya Bikira Maria. Hivyo ni sala yenye nguvu inayokuza urafiki na Mungu. Ibada kwa Bikira Maria, Katekisimu ya Kanisa Katoliki katika namba 971 inatambua ibada kwa Bikira Maria Kama sehemu muhimu ya maisha ya waumini wa Kanisa Katoliki. Inasema kuwa ibada hii haiondoi au kupunguza ibada kwa Kristo, bali inaimarisha. Waraka wa Rosarium Virginis Mariae unakubaliana na hili kwa kuonyesha kwamba sala ya Rozari inampa mwamini nafasi ya kutafakari juu ya maisha ya Yesu kupitia mtazamo wa Maria, hivyo kuchangia katika kukuza ibada kwa Kristo. Tafakari ya mafumbo ya Kristo katika Katekisimu namba 2708. Kanisa linahimiza waumini kutumia njia mbalimbali za tafakari kama vile neno la Mungu, mafumbo ya Kristo na maisha ya watakatifu ili kukua kiroho. Rozari kama ilivyoelezwa na Papa Yohane Paulo wa Pili inasaidia sana katika tafakari ya mafumbo ya maisha ya Kristo kupitia siri za furaha, huzuni, utukufu na mwanga. Hii inaendana na mafundisho ya Katekisimu kwamba tafakari ya kina ni njia muhimu ya kumkaribia Mungu. Rozari na sala za familia. Katekisimu inatufundisha juu ya umuhimu wa familia kama kanisa dogo, ambapo sala inapaswa kufanyika kwa ushirika. Rejea namba 2204 na 2686 zinasisitiza kuwa familia ni sehemu muhimu ya kuendeleza sala na ibada za Kikristo. Katika waraka wake Papa Yohane Paulo wa Pili pia anasisitiza kuwa rozari ni sala bora ya familia na inapaswa kusaliwa na familia ili kuimarisha umoja wa kiroho ndani ya familia na jamii nzima. Hivyo waraka wa Rosarium Virginis Mariae unakamilisha mafundisho ya katekisimu ya Kanisa Katoliki kwa kuhamasisha waumini kusali rozari kama sehemu ya safari yao ya kiroho, tafakari ya maisha ya Kristo na kuimarisha ibada kwa Bikira Maria. Tuweze kuona uhusiano wake na Biblia Takatifu, uhusiano wa Rosarium Virginis Mariae na Biblia Takatifu. Waraka wa Rosarium Virginis Mariae wa Papa Yohane Paulo wa Pili una uhusiano wa kina na Biblia, kwani Rozari yenyewe inajikita katika kutafakari matukio makuu katika maisha ya Yesu Kristo ambayo yanapatikana katika Injili. Hapa kuna jinsi waraka huo unavyohusiana na Biblia. Tafakari ya maisha ya Kristo. Papa Yohane Paulo wa Pili alisisitiza kuwa rozari ni muhtasari wa Injili, Compendium of the Gospel. Kila fumbo la rozari linatufundisha juu ya sehemu muhimu za maisha ya Kristo zilizomo ndani ya maandiko matakatifu. Hii inaonyesha kwamba sala ya rozari ni zana ya kutafakari Biblia kwa njia ya kina. Kwa mfano, tunaanza na mafumbo ya furaha. Fumbo la kwanza, fumbo ambalo nasema hivi: ubashiri wa malaika Gabrieli kwa Maria linatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya kwanza mstari wa 26 hadi ule wa 38. Lakini pia fumbo la pili la furaha, Maria kumtembelea Elizabeti, linatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya kwanza mstari wa 39 hadi ule wa 56. Fumbo la tatu la furaha ambalo linaonyesha kuzaliwa kwa Yesu linatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya pili mstari wa kwanza hadi ule wa 20. Fumbo la nne la furaha la kumtoa Yesu hekaluni linatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya pili mstari wa 22 hadi ule wa 40. Fumbo la tano la furaha, Yesu kupatikana hekaluni, linatoka katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya pili mstari wa 41 hadi ule wa 52. Mafumbo ya mwanga. Hapo tulikuwa tunaangalia mafumbo ya furaha, fumbo linavyosema na sehemu ambapo linatoka katika Biblia Takatifu. Mafumbo ya mwanga yaliyoongezwa na Papa Yohane Paulo wa Pili. Fumbo la kwanza la ubatizo wa Yesu katika mto Yordani linatoka katika kitabu cha mwinjili Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 hadi ule wa 17. Fumbo la pili la mwanga linatoka ambalo linaelezea juu ya muujiza wa kwanza wa harusi ya Kana linatoka katika kitabu cha mwinjili Yohane sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 12. Fumbo la tatu la furaha, kuhubiri ufalme wa Mungu na kuhubiri toba linatoka katika kitabu cha mwinjili Marko sura ya kwanza mstari wa 14 hadi ule wa 15. Fumbo la nne la kugeuka kwa Yesu sura mlimani linatoka katika kitabu cha mwinjili Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Lakini pia fumbo la tano la mwanga la kuanzishwa kwa Ekaristi Takatifu linatoka katika kitabu cha mwinjili Luka sura ya 22 mstari wa 14 hadi ule wa 20. Haya yalikuwa ni mafumbo matano ya mwanga na sehemu ambapo yanapatikana katika Biblia Takatifu. Mafumbo ya huzuni au uchungu. Fumbo la kwanza la Yesu katika bustani ya Getsemani linatoka katika kitabu cha Luka cha mwinjili Luka sura 22 mstari wa 39 hadi ule wa 46. Fumbo la pili la Yesu anapigwa mijeledi linatoka katika kitabu cha mwinjili Yohane sura ya 19 mstari wa kwanza. Fumbo la tatu la huzuni au uchungu linatoka katika kitabu ambalo linaelezea juu ya Yesu anavishwa taji la miiba linatoka katika kitabu cha mwinjili Mathayo sura ya 27 mstari wa 27 hadi ule wa 30. Fumbo la nne la Yesu anachukua msalaba wake linatoka katika kitabu cha mwinjili Yohane sura ya 19 mstari wa 17. Lakini pia fumbo la tano la uchungu au huzuni ambalo linazungumzia juu ya kusulubiwa na kufa kwa Yesu msalabani linatoka katika kitabu cha mwinjili Luka sura ya 23 mstari wa 33 hadi ule wa 46. Mafumbo ya utukufu. Fumbo la kwanza la utukufu ambalo linaelezea juu ya ufufuko wa Yesu linatoka katika kitabu cha mwinjili Luka sura ya 24 mstari wa kwanza hadi ule wa 12. Fumbo la pili la utukufu ambalo linaelezea juu ya Yesu kupaa mbinguni linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 9 hadi ule wa 11. Fumbo la tatu la kushuka kwa Roho Mtakatifu linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Fumbo la nne katika yale matendo ya utukufu ambayo inaelezea juu ya Maria kupalizwa mbinguni linatokana na tafakari za kanisa, lakini linahusishwa na Ufunuo wa Yohane sura ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Fumbo la tano la Maria kutukuzwa kama malkia wa mbinguni, wa mbingu na nchi linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohane sura ya 12 mstari wa kwanza. Bikira Maria kama mfano wa imani. Katika Biblia, Bikira Maria anaonyeshwa kuwa mfano wa imani na utii kwa Mungu. Papa Yohane Paulo wa Pili alisisitiza kuwa Rozari ni njia ya kutafakari maisha ya Yesu kwa njia ya Maria. Maria ni mfano bora wa mwamini anayejibu kwa ndio mpango wa Mungu, kama tunavyoona katika kitabu cha mwinjili Luka sura ya kwanza mstari wa 39, wakati alipokubali ujumbe wa malaika Gabrieli. Biblia inaonyesha jinsi Maria alivyokuwa karibu na Yesu kutoka kuzaliwa kwake hadi kifo chake msalabani. Rejea katika kitabu cha mwinjili Yohane sura ya 19 mstari wa 25 hadi ule wa 27. Sala ya kutoka kwenye Biblia ambayo ni sala ya Salamu Maria, sehemu muhimu ya sala ya Rozari ambayo tunaona kama tukiona tunaisali mara nyingi Sala ambayo tunaisali mara nyingi katika Rozari Takatifu ni hii sala ya Salamu Maria. Sala ya Salamu Maria inatoka moja kwa moja na maandiko ya Biblia. Sehemu ya kwanza inasema, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Inatoka katika maneno ya Malaika Gabrieli kwa Maria. Rejea katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya kwanza mstari wa 28. Sura ya pili, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote na umebarikiwa uzao wa tumbo lako Yesu. Ni maneno ya Elizabeti kwa Maria. Rejea katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya kwanza mstari wa 42. Papa Yohane Paulo wa Pili katika waraka wake alisisitiza kuwa sala ya Rozari ni ya kibiblia kwa sababu inajikita katika maneno aya ya Biblia na inatufundisha jinsi ya kutafakari maisha ya Yesu kwa kupitia sala ya Maria. Kristo ndiyo kituo cha Rozari. Waraka wa Rosarium Virginis Mariae unaelezea wazi kuwa ingawa Rozari inahusiana na Maria, lengo kuu la sala hii ni Kristo. Kila fumbo linaelekeza moja kwa moja kwenye maisha ya Yesu, na Maria anaongoza waamini kuelekea kwa mwanaye. Hii ni dhana inayopatana na Biblia ambapo Maria anaonekana mara kwa mara akielekeza watu kwa Kristo kama alivyomwambia mtumishi kwenye harusi ya Kana, lolote atakalowaambia fanyeni. Rejea katika kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 2 mstari wa 5. Lakini pia naomba tuweze kuangalia uhusiano wa hii Rosarium Virginis Mariae ya Papa Yohane Paulo wa Pili na mapokeo matakatifu ya Kanisa Katoliki. Waraka wa Rosarium Virginis Mariae wa Papa Yohane Paulo wa Pili una uhusiano wa kina na mapokeo matakatifu ya Kanisa Katoliki, hasa kuhusu jinsi sala ya Rozari inavyotokana na urithi wa kiroho wa Kanisa ambao umejengwa juu ya maandiko ya kibiblia na mapokeo yaliyoendelezwa na watakatifu, wachungaji wa kanisa na waamini kwa karne nyingi. Huu ni mchango wa mapokeo matakatifu katika sala ya Rozari na jinsi waraka huu unavyoakisi uhusiano huo. Chanzo cha sala ya Rozari katika mapokeo matakatifu. Sala ya Rozari ni matokeo ya karne nyingi za maendeleo ya mapokeo ya kiroho ya kanisa. Haikuanzishwa moja kwa moja kutoka kwenye Biblia pekee, bali ilikuja kama sala ya waamini iliyoendana na tafakari ya mafumbo ya maisha ya Yesu na Maria katika historia ya kanisa. Tunao ushahidi wa ibada ya Maria na matumizi ya mafumbo kama sehemu ya sala za waumini. Waraka wa Rosarium Virginis Mariae unasisitiza kuendeleza urithi huu wa kitamaduni wa kanisa. Mapokeo ya kiroho ya watakatifu. Papa Yohane Paulo wa Pili alikiri na kusisitiza katika waraka wake kwamba Rozari imekuwa sala inayopendwa na watakatifu wengi na kwamba mapokeo haya ya sala hayapaswi kusahaulika. Kwa mfano, Mtakatifu Dominiko aliyehusishwa sana na kueneza sala ya Rozari pamoja na Mtakatifu Louis de Montfort ambaye aliandika sana kuhusu ibada ya Bikira Maria, walichangia pakubwa katika kueneza sala hii. Waraka unasisitiza kuwa Rozari ni sehemu muhimu ya urithi huu wa mapokeo matakatifu. Rozari kama njia ya kuimarisha ibada kwa Maria. Ibada kwa Bikira Maria ni sehemu ya mapokeo matakatifu ya Kanisa Katoliki. Katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 971 inafafanuliwa kuwa ibada kwa Maria ni sehemu ya mapokeo ya kiroho ya Kanisa. Waraka wa Papa Yohane Paulo wa Pili unasisitiza kuwa sala ya Rozari ni njia ya kina ya kumheshimu Maria ambaye ana nafasi maalum katika mpango wa wokovu. Mapokeo ya kanisa yanaonyesha jinsi waumini walivyomkimbilia Maria kama mama wa Mungu na wa kanisa.
Wakimwomba msaada wake kwa sala na maombezi. Rozari kama sala ya mapokeo inatufundisha kumtazama Yesu kama kwa macho ya Maria na kumwomba Maria atuombee. Huu ni mwendelezo wa urithi wa kiroho uliotokana na mapokeo. Mafundisho ya Rozari na mapokeo ya tafakari. Sala ya Rozari inajumuisha mafumbo ambayo ni matokeo ya tafakari ya kina ya kanisa juu ya maisha ya Kikristo. Mapokeo ya kiroho ya kanisa yamejikita sana kwenye tafakari ya maisha ya Kikristo kwa njia ya ibada na sala. Waraka wa Rosarium Virginis Mariae unakiri kuwa mafundisho haya yana mizizi katika mapokeo na kuanzishwa kwa mafumbo ya mwanga. Kunafanana na jinsi mapokeo yalivyoendelea kuimarika kupitia tafakari za maisha ya Kikristo. Mafumbo ya furaha, huzuni na utukufu yamekuwa sehemu ya mapokeo kwa muda mrefu, lakini Papa Yohane Paulo wa Pili kupitia tafakari na maongozi ya kiroho aliongeza mafumbo ya mwanga ili kuleta mwanga zaidi kwa waumini katika kutafakari maisha ya Kristo, hasa kipindi cha huduma yake ya hadhara. Rozari kama sala ya kijumuiya na familia. Katika mapokeo ya Kanisa Katoliki, familia inachukuliwa kama kanisa dogo ambapo sala inapaswa kuendelezwa. Waraka wa Rosarium Virginis Mariae unasisitiza umuhimu wa kusali rozari ndani ya familia kama sehemu ya kujenga imani, jambo ambalo linapatikana katika mapokeo ya Kanisa Katoliki. Kanisa limekuwa likihimiza sala za kijumuiya na rozari imekuwa sala inayosaliwa na waamini kote ulimwenguni kama sehemu ya mapokeo haya ya kijumuiya. Kwa karne nyingi rozari imesaliwa kama sala ya familia na jumuiya mbalimbali za Kikristo. Maria kama mwombezi, kipengele cha mapokeo. Katika mapokeo ya kanisa, Bikira Maria anatambuliwa kama mwombezi wa pekee wa waumini. Hii inatokana na imani kwamba Maria akiwa mama wa Mungu ana nafasi maalumu ya kuwaombea waumini mbele ya mwanaye Yesu Kristo. Waraka wa Rosarium Virginis Mariae unasisitiza wito huu wa kumwomba Maria atuombee. Na hii inaendana na mapokeo ya muda mrefu ya kanisa ambapo Maria ameombwa kama msaidizi wa kanisa na malkia wa Rozari Takatifu. Katika historia ya kanisa, waumini wamekuwa wakimkimbilia Maria kwa sala zake za maombezi katika nyakati za shida na faraja. Hili linaungwa mkono na mafundisho ya mapokeo na kanisa kwa ujumla. Mapokeo ya Rozari kama njia ya kuleta amani. Waraka wa Papa Yohane Paulo wa Pili unasisitiza nguvu ya sala ya Rozari kama chombo cha kuleta amani ndani ya kama narudia kidogo, mapokeo ya Rozari kwa njia ya kuleta amani. Waraka wa Papa Yohane Paulo wa Pili unasisitiza nguvu ya sala ya Rozari kama chombo cha kuleta amani duniani. Mapokeo ya kanisa yanaonyesha kuwa Rozari mara nyingi imekuwa sala inayohusishwa na miujiza ya amani na ushindi dhidi ya maovu kama vile ushindi katika vita vya Lepanto mwaka 1571 ambapo waumini waliombwa kusali Rozari kwa ajili ya ushindi wa Kikristo. Mapokeo haya ya Rozari kama chombo cha amani yamekuwa sehemu ya kihistoria ya kanisa, na waraka huu unaendelea na dhana hiyo ukiwataka waumini kusali Rozari kwa ajili ya amani duniani. Na huo ndio waraka wa Baba Mtakatifu juu ya Rozari Takatifu ya Bikira Maria ulioandikwa na Papa Yohane Paulo wa Pili, na umeweza kuletwa kwenu na kusomwa kwenu na mimi Leobinus Renatus, na kuomba usisahau kugusa alama ya subscribe, lakini pia usisahau kushare ili kuweza kuwafahamisha waumini wenzako wa Katoliki wengine na Wakristo duniani kote juu ya umuhimu wa Rozari Takatifu na maombezi ya Mama Bikira Maria kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo.
Lakini pia usisite wala usisahau kuongeza maoni yako. Ungetamani tuweze kuongeza nini, tuweze kuboresha nini, lakini pia unaweza ukaongeza maombi yako ambayo unaomba kwa njia ya Mama Bikira Maria uweze kuyapata hayo yote ambayo unayaomba. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele, amina. Mama Bikira Maria, mama wa wote,